Makachero episode 3.
So 3.
So leo jamaa tuko hapa. Kama hujacheki episode ya kwanza, unaweza click hapo juu utacheki link. Kama hujacheki ya pili, documentary fulani hapo ya kijana anatry kucheza ball, unaweza check kwa description.
Our last episode ilikuwa about nini?
Episode ya mwisho ilikuwa kuhusu madem na kampo na ball. Tuliongelea vitu mob hapo, so unaweza check out. Episode ya pili nayo ilikuwa hiyo kijana anatry kucheza ball. So leo tuko na Bill, unaweza jishow huko bro.
Oh, Bill hapa hivi kachero wa FIFA.
And then hii side ingine tuko na Lame.
Dola hapa hivi kingpin wa FIFA.
So si hapa katikati ni Retu na Wiki.
Yeah, Nduanye.
Sisi tusha kafunga, tumemaliza campus, au wawili wako campus. So ni unaweza check hiyo dilemma ya wenye wako in the situation tulikuwa na wenye si tuko a bit advanced hapa mbele.
Vijana wadogo. Ah.
Yeah, so tutaongelea hizo situations za wasee tumeona wakitumia madre ama vile imewaffect. Lame na Bill wanacheza FIFA hapa. Yeah, so Wiki, unaweza semaje kuhusu historia ya madre?
Ni kwanza disclaimer kwanza, hii topic ni ya everyone as long as like environment yenye huko kuna dre. Juu Kenya kila mahali kuna dre. As much as government inasema drugs, some drugs are illegal. Like for instance, dope ama weed, hii shit si illegal kwa streets. Si as in si illegal kwa streets, ni legal ka shit. So hii ndio tutaongelea, this is one of my best topics, drugs and all that shit. Yeah.
So vile Wiki anasema, mi siwezi wachocha ati nimezitumia zote. Mimi clean kuliko pasta, lakini si mapasta wa Kenya. So tutapiga hizo story. Kuna stories kadhaa za wasee nimeona, but si yangu especially. So wewe Wiki, kwa mabeshte wako,
Yani ile wajua life yangu literally imekuwa na wasi, especially wa alcohol addicts. So like basically hiyo ndio nitaongelea. Alafu instances zenye nimekuwa like niko na dre hapo hivi. Alafu like generally like kuna as in my thinking me kuna three types of high. To me drugs si mbaya, si nzuri. But kuna three types of high. Kuna good high, bad high na good bad high. So like good high ni ile like umetumia dre mara ya kwanza. Unakuwa hyped up, hyped up, unafurahia, uko on top of the world. Alafu kuna bad high. Bad high ni ile like example ni tuseme kuna exam ama una present thesis or whatever ukiwa uko pale kole, but unatumia dre overnight. Ukiingia thesis manzee unakunywa. That's a bad high. Good bad high ni ile time manzee tuseme for instance kama nurse. So nurse like as in akiwa pale wera anaingia shift ya mchana na usiku ndio apate dola. So jioni unapata anatumia kitu kama morphine. So that's a good bad high. She's running, but at the same time over time atakuwa an addict wa morphine. That's a like really bad situation in future. Yeah, unaona
buda unakula result mingi.
sasa mimi as in like me generally life yangu ni madre, like as much as sijatumia like yet, like life yangu imekuwa all round drugs, so najua what I'm talking about and all that shit. Yeah.
Yangu mi niko clean vile tu nimesema, but nimecheki for example naweza sema mi na Bill si ni wazee wa single parent, juu tulikuwa na alcoholic dad, na juu ya kuona hiyo story sisi tuli maintain na hatujatumia hizo madre, tuna try to keep off, but kuna mayouthman wengi wanazitumia, but stories mingi huishia it's a dark rabbit hole, umeenda umeenda hadi hakuna mtu anaweza kusaidia. Kaa Bill ashaingia rehab but si juu ya madre. Naweza waambia alionaje wase walikuwa huko Bill.
Hawa wasee walikuwa wamewezewa sana. Ukiangalia unawahurumia, yaani unaona tu yaani hadi wewe mwenyewe unaona sitawahi tumia hiyo, siwezi tumia hiyo kitu juu sasa anavaa hadi kiatu yako, kumwambia unaweka tu viatu hapo kwa chini ya kitanda, anakuja anavaa, anazunguka tu huko hadi hajielewi. Yaani hiyo situation inafanya hadi wewe mwenyewe unasema hutaitumia hizo vitu.
Juu basically kitu wanasema, juu mi niliingia huko mara moja mbili, unaona wasee wako na ma withdrawal symptoms. Juu ikifika place hadi akili yako ifunction properly, unachukua stuff ya msee mwingine unatumia, juu as in system imelack hiyo drug. You get to place kaa hiyo unakuwa fucked mazee, unakuwa mbaya sana. But pia wiki I think kuna wasee mbili tatu umeona.
No, nimecheki wase kadhaa, but to me drugs, like drugs si mbaya. Like it all comes down to why are you using drugs. Utapata kuna msee anatumia juu ya peer pressure, kuna msee anatumia drugs for fun, kuna msee anatumia drugs like juu wanadai tu kutumia, like all that shit. But at the end of the day, kama unatumia drugs like to reduce stress, mzee utakuwa F up. Hiyo ni depression straight. Na depression ina lead to like a lot of things, like ufai kuwa in that situation. Unaonaje?
Juu ukifika place yenye una have kujitibu ndo utokee kesho udo mboka yako, achana tu nayo ama uanze kudo kitu ingine at least yenye inaweza kuwa more fun for you. Juu unajua kawa si vitu kama work life balance. Juu msichana ana feel Monday to Friday ni siku ya shida, but then siku ya sherehe ni Friday saa to, Friday jioni saa to na Sunday. Juu kuna nini hiyo time? Kuna madre, kuna nini, kuna sherehe. But hiyo ni dopamine juu. Ni dopamine effect una get kwa akili, so una get excited, unafurahia. But all in all, unafaa kuwa una enjoy kile una do daily. Si ati una get dopamine from kitu kama a drug ndo get excited ufurahie. Well, ame umecheki wase wote wamekuwa affected hivi na any drugs?
Mzee, kuna uncle yangu alikuwa fiti, alianza kutumia madre,
Ah.
Again,
akasota, akauza kila kitu, akauza gari, alifutwa kazi juu ya kukosa do.
I want to like that's a very bad high. You know, affect your finances, affect your relationships, affect like literally everything that matters in your life.
Na
Like you give away something, like as in relationship yako tuseme na mkoro, relationship yako na your wife, your kids, ndo utumie drug. It's a very bad high. Like at the end of the day, manzee, it's a very bad high. Utakufa more. Just give up, like drugs si kitu fiti. Alafu hakuna kitu fiti kama kuwa sober. That's the best thing like you can have in life, being sober.
Pia kuna kuzo wetu fulani hapo alikuwa anajua ball vibaya sana, lakini saa akaingia high school akaingilia madrugs, huku nje bado ni madrugs, ikamharibikia hadi huku nje akakuwa na mental issues, ikafanya achane na ball. Sahii hadi hawezi cheza na alikuwa player mfiti sana. Ulikuwa unasikianga tu sifa zake huko huko nje, unasikia tu wasee wakisema huyu msee kama si drugs ingekuwa fiti.
Ni fiti.
Vile bila nasema huyu boys alikuwa the only ni kuzo yetu vile anasema ndio msee pekee hiyo area yote, hiyo ni the whole, almost the whole Eastern ashaisainiwa na professional club.
Ni boys unajua. Ah,
Alikuwa Kariobangi Sharks.
Chapa dre. Na the same like kitu happen na Kolo.
The same thing, madre zinaharibu talent, dre zinafanya wasee vitu mob sana, wasee wana get hata erratic.
Yeah, like
Unapata mzee sijui ampiga manzi yake, unaenda hapo ndani mzee.
jua kuna story fulani like don't like tell a lot of people, like kuna there is my uncle nimename after yeye anaitwa Ndoti kama so mse like alienda kole ameitwa like aliitwa engineering, like I think something to do with mechanical production, but moment aliingia kole alikuwa mse mfiti volleyball, but akaanza kutumia dre, alafu like akaenda alichapa dre, akafukuzwa shule, akapelekwa another school juu ya scholarship ya volleyball ilikuwa inaitwa St. Paul University, same uni like nimechepea, but hiyo place pia alienda akachoma, si yako mshahara man, like sorry to say, but dre si fiti man.
Na hizi story tumeona sana. Kama sijui kaa bila naweza kumbuka time moja Mukuru Buda alikuwa anaenda States. Sijui alikuwa anaenda Mexico ama alikuwa anaenda wapi. And then babu alikuwa amekuja, our grandfather who come home sana. So alikuwa amekuja ile kuvisit kidogo kidogo. Sijui ati sisani yao ameenda majuu, so akamwacheki kama daughter-in-law na dufiti na watu wengi. Sisi tuko hapo hapo nje tumedishi sapa, tushaomba nini. Unajua mzee ako Mexico.
Kidogo kidogo tushamaliza nini, kurudi kejani ndani tutapata mzee hapo na briefcase amelewa chakari. Tuko like, buda, si ulikuwa unaenda Mexico? Mzee hata hawaambii story, asemi yeye, but ako intoxicated design, hata ukimuuliza swali haina haja. So yeye alikuwa real life example, mzee tumeishi naye, tumeona as in kile Dre inaweza kufanya. Yeye alikuwa mzee alcoholic. Buda before anipeleke chuo ama aende anilipie fee ndio aweze kusaini, ilikuwa apige chupa. So unaweza imagine huyo mzee alikuwa wapi? Ameenda akiwa mjunior. Mwisho wa siku inaishianga kwa kaburi ama kwa shimo, ama uende rehab uangukie upone. Watu wazee wengi huenda rehab wana relapse. Ila mimi umeona mzee ameenda rehab aka relapse.
Naye mbaya. Na murudi hapo kejani.
Ah.
Alikuwa anachapa mashada mbaya. Ndio alikuwa msee wa kwanza wa hiyo area yetu. Kubuy nduthi. Ilikuwa kitu 2010 huko.
Ah.
After Kibaki amezileta nini. Sasa kupelekwa rehab. Yote time alikujanga, Kibaki alikuwa amechange, alikamna mashada kaa 30. Siku hizi kuna kazi yake ni kurandaranda tu na mapanga.
Unaona inakaa Dre inaweza kufuck up real hard.
Akikatakata manyasi.
Najua si utry kukeep it, sijui mi huwa zini affect. Watu ni tofauti.
Ama kudai kuwa pia kama msee cool.
Ama kuwa cool kid.
Exactly, yeah, exactly. Vile nilikuwa nasema, like why are you using drugs? Unajua weed at times inatumiwa kama like medication. Hiyo ni fuck, sio? Utapata msee anatumia weed juu ni medication. Yeye anajifanya kachero. Kishaenda kutumia dre yenyewe na hujui mbona msee anatumia. Don't do things juu wasee wanafanya. Like if you're smoking weed, juu mbona una smoke. Kama unachapa tei, juu mbona unachapa tei. Juu at the end of the day, like utasema hivyo like haiwezi ni affect. For almost 4 years, the fifth year manze uko fucked up, uko addicted, huwezi do shit without drugs. Like uko entirely like dependable na drugs. Na hiyo si kitu fiti like in the long run.
So majamaa, hiyo do unaenda kununua nayo Wajackoyah, unaweza itumia uingie pale thedizo.com ununue sneaker yako, ununue official shoe yako, ununue merchandise yote inahusu masneaker, maviatu hapo, and then uwe umeingiana na sisi kwa hii community. So my guys, tupatane episode 4.